Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kwa kujua au kwa kutokujua, huwa nawiwa sana kushukuru. Nasikia vizuri sana nikimshukuru, kwa sababu kushukuru kunaweza kukampa moyo afanye zaidi na kwa wengine.
Mm. Ndio.
Lakini kushukuru mimi kwangu naona kuna baraka kubwa sana, na kwa nimeutendea haki moyo wangu. Kwa ujio wangu hapa Big Star ni kuwapongeza kwa mioyo yenu,
Mm.
Naam.
kwa namna ambavyo kuna habari kadha wa kadha ambazo huwa mnachambua hasa za mtu anayelia na pengine mtu anayejitokeza kuonekana ni kama au anampigania mtu fulani, atafuta njia amkomboe, amsaidie mtu. Tule tu habari tule mnaturusharusha twingi tule, yani tu habari twa mtu anayetafuta kuwasaidia wanaolia,
Mm.
Mm.
mnarusha twingi. Sasa tule tu habari ni faraja kubwa sana kwa anayelia.
Mm.
Sasa mimi nilipokuwa gerezani, moja ya redio ambayo si mimi tu, nadhani na wafungwa wengi walikuwa wanapata matumaini.
Mm.
Kwa hiyo basi ni kwenye uchambuzi wa kipindi chenu hiki cha muda huu, nadhani mwenzenu mmoja hayupo, na kipindi cha hawa jamaa kina Anthony Komba, Silas, kile cha asubuhi cha uchambuzi cha Shehena, yes.
Mm. Shehena. Eh.
Mm.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mlikuwa mnaganga mioyo ya baadhi ya watu, yaani hata mtu asiposikia habari yake mkamzungumzia yeye, lakini akisikia anayewapigania watu, mimi kwangu kidogo mngunya tu inaishia hapo.
Mm.
Hakukuwa na shida yoyote kwa sababu ya mazingira yalivyo, lakini kwa sehemu kubwa yale mliokuwa mnafanya, sauti ya Anthony Mwakabungu, sauti yako binti Kisemwa Sile, Anthony Komba, na ni moja ya sauti muhimu sana kwenye masikio ya watu walio kwenye majonzi, hasa gerezani ambako wana namna chache za kusikia vitu kadha wa kadha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuja nionyeshe furaha na shukrani yangu kwa Mungu kwa kuziona hata sura za mnaofanya, mliokuwa mnaofanya hilo ambalo ni faraja kwa wengi.
Asante sana Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Lakini umekuja na timu, nitaomba pia mama azungumze kidogo, atusalimie, atupe tu salamu. Karibu mama.
Okay.
Karibu sana Big Star FM, karibu.
Nashukuru sana.
Tukumbushe majina.
Kwanza naitwa Salome Mwampeta. Ni mke wa Mbarikiwa. Lakini kulingana na upambanaji wenu ambao mlikuwa mnaendelea nao kutetea jamii, tuseme kupiga kelele kwa ajili ya jamii, basi nilipata ripoti mbili tatu akiwa gerezani kwamba ile redio ina faraja kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mungu azidi kuwasaidia kutetea jamii, kwa sababu mmeona hata ninyi kwamba jamii inalia sana. Na sisi watu wa Biblia, hata ukisoma tu Isaya 1:17 inasema wateteeni walioonewa, wasaidieni yatima, wasaidieni wajane, basi mteteeni yatima. Kwa unakuta bado mtu wa Mungu anatakiwa simame hapo, na sisi sote ni kama watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa shughuli yenu mnayoendelea nayo.
Amina.
Asante.
Yeah, labda ungetupa neno kidogo kwa sababu kumbuka wakati mchungaji sasa ambaye ni mzee yupo kule ndani, moja ya sauti ambazo zilikuwa zina tunasema kwamba zinatoa kilio ilikuwa ni sauti ya kwako. Tukizungumza machozi ambayo yalikuwa yanabubujika ulikuwa ni wewe. Labda utupe labda ile experience yani kwa namna gani, yani kwa nyakati zile, yani ulikuwa yale nyakati zile unapitia.
Ndio. Yale machozi yalikuwa ni uhalisia. Unajua kuna kuigiza, alafu kuna uhalisia.
Mm.
Nisije nikatumbukia sana huko, lakini mambo yaliyokutokea kwamba familia mlikuwa watatu, unakuta mtoto hayupo, mume kafungwa, umebaki wewe. Kwa hiyo majonzi lazima yawe makubwa sana.
Kwa hiyo nilikuwa naimba uhalisia wa maisha yangu kwamba kama kuna mtu yeyote anaweza kapitia mazingira kama ninayopitia mimi, basi mimi niwe faraja katika nyimbo nazoziimba. Kwa hiyo naziimba kuzipeleka kwenye jamii ili ziwe faraja kwenye kipindi cha taabu kama nilichopitia mimi na ninachoendelea kupitia.
Ya, sasa kutokana labda na hizo changamoto ambazo ulizipitia, labda kuna kitu gani ambacho labda inaweza kala kwamba ni funzo katika maisha au ni kitu yani mambo ambayo umejifunza na ni mambo gani ambayo sasa unaweza vile vile ukashare na msikilizaji mwingine akajifunza kupitia ushuhuda ambayo wewe unautoa siku ya leo?
Okay, mambo ambayo nasema na nimejifunza ni ukiona jambo sahihi lolote usiliache kiwepesi. Yaani jambo nililojifunza kwa sababu nimekuwa ni mtu nikisimamia jambo jema toka binti mpaka nimefikia umri huu, nipo kwenye ndoa miaka kama 14 sasa. Mpaka nimefikia umri huu, lakini jambo nililojifunza kwamba jambo jema lolote kisiweko kitu cha kukuvunja moyo ama kukukatisha tamaa. Yako matusi mengi, mtu anaweza katukana akasema chochote, lakini asiweko mtu wa kuvunjika moyo, aangalie kile anachokipigania.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.